Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Novemba 2 ya mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi ambazo umekuwa ukitukirimia kila siku maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umemlinda ndugu jamaa na rafiki yetu ambaye anafuatilia masomo haya. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi ili tuendelee kupata kile ambacho umekusudia tukijifunze kupitia masomo haya katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mwamba wa wokovu wa Israeli. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ya 16 na ile aya ya 18. Neno la Mungu linasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Neno Petro lina maana ya jiwe, jiwe linalovingirika. Petro hakuwa mwamba ambao juu yake kanisa lingejengwa. Milango ya kuzimu ilimshinda kwa kitendo chake cha kumkana Bwana kwa kulaani na kuapa. Kanisa lilijengwa juu yake yeye ambaye milango ya kuzimu haikumshinda. Karne nyingi kabla ya ujio wa kwanza wa Mwokozi, Musa alitoa taarifa juu ya ujio wa mwamba wa wokovu wa Israeli. Mwandishi wa Zaburi aliimba kuhusu mwamba wa nguvu zangu. Isaya aliandika, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya 4, Zaburi 62 aya 7, Isaya 28 aya 16. Petro mwenyewe akiandika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anatumia unabii huu kwa Yesu. Anasema, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 ile aya 3 hadi ya 5. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 3 na ile aya 11. Juu ya mwamba huu, alisema Yesu, nitalijenga kanisa langu, mbele za Mungu na mbele za malaika wa mbinguni, mbele ya jeshi lisiloonekana la kuzimu. Kristo alilijenga kanisa lake juu ya mwamba ulio hai. Mwamba ule yeye mwenyewe, mwili wake mwenyewe uliojeruhiwa na kuchubuliwa kwa ajili yetu. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lililojengwa juu ya msingi huo. Jinsi kanisa lilivyokuwa dhaifu wakati Kristo aliposema maneno haya, kulikuwa na waumini wachache sana ambao dhidi yao nguvu za mapepo na wanadamu waovu zingeelekezwa. Pamoja na hayo, wafuasi wa Kristo hawakupaswa kuogopa. Wakiwa wamejengwa juu ya mwamba wa nguvu zao, wasingeweza kushindwa. Kwa miaka 6000 imani ilijengwa juu ya Kristo. Kwa miaka 6000 mafuriko na majanga ya hasira ya Shetani yamepiga mwamba wa wokovu wetu, lakini mwamba hautikisiki. Petro alisema ukweli ambao ni msingi wa imani ya kanisa, na Yesu alimheshimu kama mwakilishi wa mwili wote wa waumini. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaweka maneno haya akiuliza, nafanya nini kushughulika na Kristo, kudumisha na kulinda kanisa lake? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, somo la leo lilisema mwamba wa wokovu wa Israeli, na mwamba huu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.